Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19 na 20 imefikia tamati juzi na sasa tunajiandaa na msimu ujao wa 2021 ambako tunategemea pia utakuwa ni msimu bora zaidi, huko ambako ulikumbwa pia na changamoto ya mlipuko wa virusi vya corona, kwa maana kwamba msimu wa 19 na 20 ni moja kati ya msimu ambao ulikumbwa na janga la virusi vya corona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha, tuendelee kuwa salama zaidi, mambo yaweze kwenda vizuri. Wakati tukianza kusubiri kwa hamu msimu mpya wa 2021 Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa matukio mbalimbali ambayo yalitokea msimu wa 19 na 20 ambayo kwa kiasi kikubwa pia hayawezi kusahaulika. Na moja kwa moja pia kupitia hapa Dream Online TV, chombo chako bora kabisa cha kimichezo na burudani pia Afrika Mashariki na Kati, ulimwenguni kote kwa ujumla, tunakusogezea pia baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa 19 na 20. Unajua kumbukumbu na historia ni mambo ambayo yanahifadhiwa na naomba nikuhifadhie na nikupe sasa. Kwa kiasi kikubwa niliifuatilia Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia awali katika msimu wa 19 na 20 pamoja na changamoto zote za corona, lakini ninayo matukio mbalimbali. Kuna lile bao la kono nalikumbuka vizuri. Moja kati ya matukio ambayo ni ya kustaajabisha yaliyotokea msimu huu ni tukio la bao la kona. Hii ilikuwa ni kwenye mchezo wa Young Africans na Lipuli Februari 6 katika uwanja wa Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Kwenye mchezo huu pia Young Africans waliibuka na ushindi wa bao ama mabao 2-1 dhidi ya Lipuli, lakini dakika ya 52 ya mchezo mara baada ya Metacha Mnata kushindwa kudaka mpira wa David Mwasa ambao ulionekana umevuka mstari kabla ya kipa huyo hajarudisha uwanjani, mwamuzi alishangaza dunia mara baada ya kuamuru iwe kona. Hii ilikuwa ni kona ya ajabu zaidi kuwahi kutokea duniani. Mara baada ya tukio hili, waamuzi hao walifungiwa miezi 3 na bodi ya ligi. Mara baada ya hapo, tukio jingine linalofuata ni Singida United walitinga katika dimba la Mkapa Stadium na daladala ya Makumbusho. Vibonde wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu walitinga uwanjani wakitumia usafiri wa basi la abiria daladala linalofanya safari zake kutoka Mnazi Mmoja kwenda Makumbusho kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans uliopigwa Julai 15 na Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Singida walazimika kutumia usafiri huo kutokana na basi lao kupata hitilafu akiwa njiani kuelekea uwanjani. Shabiki alitinga pia uwanjani, walitinga pia uwanjani na Young Africans wakasawazisha mabao yote. Hii ilikuwa ni Januari pia kwa kiasi kikubwa, ambako hili ni tukio jingine ambalo shabiki aliingia uwanjani na Young Africans wakasawazisha mabao yote. Unakumbuka vizuri Simba na Yanga. Bana, hii ilikuwa ni kwa mtindo ambao ilikuwa ni Januari 4, 2020 kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Young Africans ilipomalizika kwa sare ya 2-2. Ukiachana na matokeo hayo, tukio kubwa ambalo lilizua mjadala ni kitendo cha shabiki aliyevalia fulana ya njano kutinga uwanjani huku akipeperusha kitambaa chekundu hewani dakika 47, na mara baada ya tukio hilo Young Africans wakasawazisha mabao yote mawili. Kusawazishwa kwa mabao hayo ilihusishwa pia na tukio la shabiki huyo kuingia uwanjani na kupeperusha kitambaa hicho, tukio lilozua mnong'ono ya imani ama minong'ono ya kiimani za kishirikina. Tukio lingine ni Kevin Pat Kiondani kuvaa jezi ya Lamine Moro kwenye mchezo huku mchezo ukiendelea. Wengi tumemzoea ama tumezoea matukio ya kubadilishana jezi baina ya wachezaji kwenye mechi fulani hutokea mara baada ya mchezo kumalizika, lakini hivi karibuni ilitokea kwa kituko cha aina yake kwenye mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Young Africans uliopigwa Julai 9 Kaitaba mkoani Kagera, ambako beki wa Young Africans Kevin Patrick Yondani Cotton alirudi kipindi cha pili akiwa amevalia jezi nambari 25 ambayo inatumiwa na Lamine Moro. Kitendo hicho pia kilimfanya mwamuzi wa mchezo huo kumwamuru atoke nje na kwenda kubadilisha. Tukio jingine ni kisa cha gari la wagonjwa Ruvu Shooting ilivyopokonywa point, kama unakumbuka vizuri. Ruvu Shooting ilijikuta ikionja joto la jiwe mara baada ya kupokonywa alama 3 na Prison kuzawadiwa pointi hizo na mabao 3 kwenye mchezo uliokuwa upigwe Februari 11, 2020. Ruvu Shooting walikiuka kanuni zilizowekwa na bodi ya ligi ambayo pia inamtaka timu mwenyeji kuandaa gari la wagonjwa, yani ambulance, kwenye mchezo husika, na endapo atashindwa basi timu pinzani itapewa points 3 na mabao 3. Lakini jambo jingine ni JPM, Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli kutinga uwanja wa Taifa, Simba wakachapwa. Machi 8, Young Africans waliadhibu Simba kwa bao 1-0 mara baada likiwa ni bao pekee lililowekwa kimiani na kiungo mtukutu Bernard Morrison kwa mpira wa adhabu. Jambo lilovuta hisia za wengi kwenye mchezo huo ni tukio la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kutinga uwanjani hapo kushuhudia mtanange huo akiwa amevalia jezi maalum ambayo ilikuwa ikiwakilisha timu zote mbili, yani Yanga pamoja na Simba. Lakini jambo jingine ni cheni ya Meddie Kagere ambayo ilizua tafarani kunako mchezo wa watani wa jadi ule wa awali ule. Mechi ya watani wa jadi huwa haziishi vituko. Hii inatokana na mechi hizi pia kugubikwa na presha kubwa ndani na nje ya uwanja. Moja ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ni ishu ya cheni ya kinara mabao VPL Meddie Kagere ambaye ilizua tafurani kwenye mechi ya watani iliyopigwa Machi 8. Wachezaji wa Young Africans wakiongozwa na Kevin Patrick Ondano walimvamia Kagere na kumpokonya cheni hiyo kisha kumkabidhi ama kuikabidhi kwa mwamuzi wa mchezo Jonesia Rukia, huku wengine wakihusisha cheni hiyo na imani za kishirikina. Lakini tukio jingine ambalo limetokea na halitasahaulika kwenye msimu wa 19 na 20 ambao tayari umefikia tamati na bingwa amefahamika kuwa ni Simba Sports Club, na kwa kiasi kikubwa alifanikiwa kutoa ubingwa huu akiwa amesalia na michezo 6 mkononi. Tukio jingine ni la Polisi Tanzania na Namungo ambako walikataa kuingia kwenye vyumba kubadilishia nguo, wote wakapoteza mechi. Kwenye kati tofauti tofauti, timu ya Polisi Tanzania na Namungo ziligoma kutumia vyumba kubadilishia nguo kwenye mechi dhidi ya Simba wakihofia michezo michafu ikiwemo kupuliziwa dawa na za usingizi, lakini kustajabisha pia walipoteza michezo hiyo mara baada ya kukimbia na kuacha kuingia kwenye vyumba hivyo, lakini bado wakaangukia kichapo. Lakini tukio jingine la kustaajabisha la mwisho ambalo leo nimeamua kuja nalo pia kupitia hapa Dream Online TV ni tukio la Amri Said ambaye alitosa Biashara siku moja kabla ya kukutana na Simba. Aliyekuwa kocha mkuu wa Biashara United mkoani Mara, Amri Said ambaye kwa sasa ni kocha wa Mbeya City aliibua mijadala mara baada ya kutoweka kikosini hapo, huku pia ikiwa imebaki siku moja kabla ya kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Biashara United ilikubali kichapo cha bao 2-0 nyumbani dhidi ya Simba Septemba 29 mwaka 2019 kwenye dimba la Karume pale Musoma, moja pia kati ya makao makuu ya mkoa wa Mara. Hii ni moja kati ya matukio ambayo kwa ufupi nimeweza kupita nayo, lakini tukiachana na matukio pia baadhi ya wachezaji kupigana viwiko, wengine kukanyagana, akiwemo Morrison pia na matukio yake mengine mbalimbali ikiwemo ile la juzi pia kutoka uwanjani kufanyiwa sabu na mambo mengine ambayo yamekwisha kutokea. Lakini haya ndo makubwa ambayo nimeona niyatazamie na kuweza kuyachambua na kuzungumzia pia moja kwa moja straight forward. Popote pale ulipo, hakikisha unakuwa moja ya wanafamilia unaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo, hasa kipindi hichi ambacho VPL imetamatika na tunasubiri msimu mpya wa 2021, huku timu mbalimbali pia zikiendelea kujiandaa na kujiweka sawa katika msimu ujao wa 2021 kwa kusajili baadhi ya wachezaji ambao watawaongezea nguvu na kuwapa nguvu pia kwenye michezo mbalimbali ambao watashiriki, lakini pia kuleta ushindani kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu unaofuata. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vitaongeza ladha kwenye soka letu na kuweza kuona namna gani ya kupata ushindani kwa timu tofauti tofauti na kuweza kuleta ushindani kwa timu kubwa ikiwemo kwa bingwa Simba Sports Club ambaye amefanikiwa kutoa ubingwa wake wa mara ya tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya kuwa pia kati ya klabu bora pia kwa hapa nchini Tanzania. Una yapi ya kuniambia ama ni tukio gani ambalo wewe hutolisahau kati ya matukio hayo pia ambayo nimeweza kukujuza ya VPL yaliyotokeza msimu wa 19 na 20, ama una tukio jingine tofauti na hayo ndiyo yasema hapo, unaweza pia ukaliandika hapa. Baada ya hapo mimi nikapita nalo na kuweza kukupa credit kwa kile ambacho utakuwa umekifanya. Asante sana kwa wote ambao mmeungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati napotia nukta ya mwisho na kuambia obrigado. Moja kati ya vitu vikubwa vya kufanya basi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tembelea pia ukurasa wetu wa Dream Online TV pale Instagram. Unaweza ukapata kwenye page yetu pale, unaweza ukapata pia taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina hilo hilo la Kevin Novat. Kwenye official pia ID yangu naitwa Kevin Novat, unaweza ukaungana nami pia wakati mwingine tena ukaunganisha wengine ambao Wanataka kuzifahamu taarifa hizi na hawajui wapi pa kuweza kuzifahamu na kuzipata. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuambia hii ndio platform bora zaidi ya kimichezo ambayo inapatikana hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, lakini pia duniani kote unapata popote pale ulipo wewe tu na bando lako na stream na kuweza kujua kipi kilichochukua nafasi live bila kikwazo wala mkwamo wa aina yoyote ile. Nikwambie salute sana kwako.